Hii umeweka nukta maji matone mangapi?
Ipi?
Hii ya Zanzibar.
Zanzibar manne.
Ah, okay, sawa. Na hii ya Bongo umeweka?
Mawili.
Ya Bongo ni manne vile vile.
Niongezea kwa hiyo.
Mm.
Tia Bongo.
Hello. Salama, hali yako? Unaweza ukapitia.
Eh. Mwambie akupe funguo. Ah. Haya.
Nikusumbue, nipangie hizo 45 zipange kule sehemu ilipo na hizi 49 kwenye drawer ya mwisho. Cha menti moja uniwekee hapo.
Hapa juu.
Cha menti hizo zingine siweke. Yeah.
Kuna kitu hapa nitaondoka nayo. Ah, usitupe, weka tu hapa. Achungulia hivi vipimo
Sasa hapo ukiamini kipimo hichi kipi?
utachokipenda. Ukiona hichi nakipenda. Sasa nisikilize, maana ukiamini utajua wewe na Mungu wako. Kipi ukiamini, kipi usikiamini. Bahati nzuri leo umepima mwenyewe. Ni kazi yangu ni kurekodi tu.
Mm.
Mimi ushauri wangu ni aina tatu, na ndio ushauri wangu wa mwisho.
Mm. Mm.
Ushauri wa kwanza kabisa,
Mm.
jiondoe kwenye kundi la HIV.
Mm.
Ushauri wangu wa kwanza, jiondoe kwenye mawazo ya HIV, jiondoe.
Kundi la Na mawazo yanaweza kuwa yanasababisha kuwa na mawazo yanaweza, unajua nasema mna msongo wa mawazo na wenyewe wanaongezea ugonjwa.
Nivumilie basi nimalize kushauri. Ushauri wangu wa kwanza, jifute kabisa kwenye mawazo ya ugonjwa. Lakini ushauri wangu wa pili, usikilize vizuri sana. Kuna kipindi tulipima mimi na wewe, mistari yote ikarudi positive, si ndio? Nikakupa dawa. Leo umepima, vipimo viwili vinakwambia hauna, vipimo viwili vinakwambia na vyenyewe viko tofauti tofauti. Sasa usiache kwanza kutumia dawa kwa kipindi cha miezi mitatu, angalau mara mbili au mara moja. Unaweza ukaacha, kumbe umeacha kirusi hata kimoja kikazaliana, ukapima tena ukaikuta mistari miwili, ukaita watu waongo au matapeli, vitu kama hivyo, wakati umeacha. Na hizi kuna baadhi ya damu ya watu, kuna kipindi inajisafisha hata wiki mbili tatu, baada ya hapo unaona tena hali inarudia. Sasa wewe usiridhiki na ile awamu ya kwanza. Ndio maana hata kwenye clip zangu nyingi nasema ukishamaliza, ukishaona umepona, endelea kutumia mara mbili,
Kwa
asubuhi na jioni. Alafu unaenda mwezi mwingine, ukurudi mwezi wa tatu. Na ukifanya hivi usijidanganye kuvaa kondo. Yaani mapenzi yawekee jiwe.
amna hapo siwezi uchungu niliyoupitia.
Haya ndo nakwambia usifanye hivyo mpaka kipindi tuhakikishe kabisa ni real negative.
Siwezi.
Maana hata hii Unigold, profesa mmoja hapa ananiambia hii ikiwezekana hii utakuwa bilionia. Kwa sababu kilivyo hivi na hizi story nasikia sikia watu wanabambikiwa HIV, hii Unigold ukiweka maji tofauti tofauti yanatoa majibu tofauti tofauti. Sasa wewe kuwa hivi iko safi kwa maji yake, tafsiri yake kwa kipimo ninachokiamini mimi ni hichi cha Kenya, kwa sababu hawa sio wajanja wajanja kama hivi vingine.
Mm.
Sasa hichi cha Zanzibar kinachoniondolea sifa ni nini? Unaona mstari wa kwanza ambao ndio ulitakiwa uwe mwekundu unakuwa strong, lakini unakuwa mweusi, alafu ule wa control unakuwa weak, alafu unakuwa mwekundu.
Mm.
Sasa hichi kwa mtazamo wangu, lakini sio mtazamo wa mtu mwingine. Kwa mtazamo, hii simu yangu ajabu
Ndio sio ya Tanzania.
nzuri, hali yako. Utanipigia tuone, utanipigia simu. Hii simu inakuwa na mwezi haitoi sauti.
Basi
Maajabu.
labda ilikuwa imejaa vitu.
Haya.
Okay, nilikuwa niishia wapi? Unaona sasa mambo ya simu yamenivuruga.
Ulikuwa unasema kwamba kuna mtaalamu wako alikuwa anakuambia kwamba hiki kipimo cha Unigold.
Haya maprofesa wenu hawa ndio walikuwa anadai. Na wewe si ndio atakufundisha ukaona ufundisha nani?
Ah, profesa.
Wanasema hii Unigold haiwezekani ikasema mstari mmoja. Kwa nini? Nimefanya uchunguzi wangu, siri yake iko kwenye maji na damu ikiwa protini fulani zikiwa hazipo. Sasa jitahidi sana, hata siku ukipata elfu yako nini, kula sana vitamini C au matunda ya vitamini C. Yaani uwe marafiki nayo sana. Kama marafiki nayo sana, kuna Unigold utapenya. Utapenya. Huo ndio ushauri wangu wa pili. Ushauri wangu wa mwisho kabisa, ushauri wangu wa mwisho kabisa ni kukutahadhari kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu. Sio kila anayesema I love you anakupenda. Siku hizi tumeendelea kusema oxygen, maana mtu ameshakuwa yeye ndio hewa sasa. Maana ukikosa yeye maisha hayapo. Sasa ukidanganyika mtu akwambia huyu ndio my oxygen kabla hujaingia kwenye vipimo, ni ghali kutibu HIV, ni ghali kweli kweli. Mtu anafikiria kama masihara, lakini
Mtu kama hujagusa huwezi ukajua uchungu.
mtu ukishaingia kwenye hii changamoto
Kama hujagusa huwezi kujua uchungu, ila ukigusa ndo unajua uchungu
utajua hali ikoje. Lakini maji, kunywa maji mengi, kunywa maji mengi.
mengi.
Yaani kwenye maji nakusihi sana kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi.
Kwa hiyo hapo, samahani, nikipata hela nije nichukue tena 485 ili niwe nainywa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni,
4 5 Ninajua hiyo ni muhimu, haikwepeki.
ndani ya miezi 3.
Baada ya hapo sasa anayekuja mpe muda miezi mitatu, mpe muda miezi mitatu. Usikimbie, usikimbie kwa sababu sina hela, si kwa sababu nataka mtu, mpe muda miezi 6.
Sio kwamba uchungu nilioupitia siwezi tena.
Haya uchungu uliopitia hatuyazungumzi. Mimi ninachozungumza, mpe muda wa miezi 6, mitatu na hakiki mitatu ya mwisho. Hata kama mkishaoana huko mnaweza mkawa na mambo mengine mengine, lakini